Unajua dada, nimekuita hapa. Kuita hapa nina langu jambo.
Jambo gani?
Ya mazingira hapo mazuri. Dada, mimi nina langu jambo.
Nakusikiliza.
Narudia tena, hiyo mimba ulipata kwa Roho Mtakatifu au umedownload Facebook?
Ndio maana na mimi nakuuliza, mimba yangu hii wewe inakuhusu nini?
Nitakusaidia kama ulivyoniambia. Maana simuoni shemeji yangu kuletaleta vilimao, kuletaleta vindimu, kuletaleta viuchachu uchachu vile vipilipili vikachumbali kachumbali, mradi na wewe saa nyingine ule ule, maana naonaga viembe, chumvi nini akuletei vitu kama hivyo.
Kwa shida yako wewe mimi kuletewa malimao, ndimu, mapeasi, si machungwa au ndio hilo tu?
Limao, ndimu, embe hajawahi kukuletea. Nini tatizo?
Ah, sasa hapo sijakuelewa. Maana unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja. Shida yako wewe kumjua shemeji yako au kujua kwamba mimi huyo shemeji aniletee machungwa, sijui huduma hamna, si machungwa, mapeasi, malimao au shida ni basi sijaelewa. Na kama shida ni machungwa au malimao, wewe si kakangu upo? Bigi wewe si upo? Kwa nini usiende huko masokoni, si madukani, si vigengeni ukaniletea hayo machungwa, mapeasi, malimao dadako nile? Una ubaya?
Ha? Mimi naongea hivi kwa faida yako. Sasa wewe unanikatisha mimi juu juu kama mchuzi wa tembele. Sasa utajua mwenyewe. Ila mimi nataka nikwambie kitu dada. Unaona? Hii mimba hiyo mimba hiyo mimi nahisi wewe umesearch Google, kama sio Google umedownload Facebook.
Sasa sikia nikwambie. Kuhusu hii mimba, niachie mimi na huyo mume ambaye amenipatia ujauzito. Wewe haikuhusu. Tena wewe bado mtoto mdogo sana, usiingilie masuala ambayo hayakuhusu. Upo? Na kama unajua una huruma sana na mimi kwamba sipati machungwa malimao, naomba nenda kanunua uniletee. Lakini habari ya kunifuatilia mimi maisha yangu sitaki.
Hivi si unajua na niliu sio baba huruma, mimi sijajaza hilo tairi pampu, alojaza pampu ndo anabidi akafunge kwenye baskeli au kwenye gari aendelee na safari yake. Sasa kwa nini nafunga afu nisakizie mimi nikafunga na niliu ajaze yeye pampu mimi nikafunge? Akiwezekani kitu kama hiko dada.
Tena siku nyingine usije ukaniita kuniambia upumbavu kama huo. Siwezi kuelewana na wewe. Naona kwanza unanichanganya. Naomba ondoka. Naomba utoke.
Ah bwana.
Na siku nyingine wewe upumbavu wako sitaki uniambie.
Mimi nachukulia ukweli dada, wewe unapaniki. Wewe kama unapaniki, mimi nasema ukweli. Mimi msema kweli mpenzi wa Mungu. Wewe utakuwa hiyo mimba hiyo wewe umeisearch YouTube hiyo.
Mpenzi wa Mungu utakuwa wewe bwana wewe. Yaani mimi ulivyoniita hapa nikajua labda pengine una maneno mazuri, maneno ya maana kuniambia. Kumbe ndio unaniambia upumbavu.
Sawa dada, mimi naenda. Sawa naenda. Ndio tatizo kusearch mimba YouTube ndo kama hivyo mnapata naniliu mama.
Nenda bwana wewe, usinipigie kelele hapa. Yaani mimi kuja kwangu kote nimetoka huko kwa haraka haraka, najua hapa kuna kitu cha maana ndio unaniitia hapa. Kumbe ndio kuja kuniambia ushenzi huo. Watu wengine bwana akili zao.
Na wewe unampenda ubuyu, niambie wifi yangu.
Yaani bora ingekuwa ubuyu wifi yangu. Lakini hili nimekuja nalo leo hapa kubwa kuliko.
Lipi hilo? Na wewe umeanza.
Kakako, kuhusu kakako. Kakako toka anipe ujauzito. Hakuna kusema bwana hii 500 kanunue sukari. Hakuna kusema bwana hii kimia sijui nenda kanunue udongo au limao sijui ule labda kama vipilipili unapenda nini, hakuna. Kwa hiyo wifi, wewe mwenyewe unajua mimi hali yangu kama hivi nilivyo, na unajua mama wenye hali kama sisi huwa tunatamani tamani vitu. Saa nyingine vimalimao, vichungwa, vinini.
Wewe ndio msemaji.
Lakini cha ajabu kaka yako hata siku moja kusema labda nimkumbuke mama Kija nimpelekee hata 500 tu ya sukari, hakuna. Hivyo mimi nikaona nije nikwambie wifi yangu ukaongee na kaka yako.
Sasa hujakosea. Hapo umefika ni mahali pake. Mimi kaka nitaenda kumwambia. Nitaenda kumwambia tena tuje kwenu tujitambulishe, hata mama atujue.
Mbaya zaidi sasa, mama yangu uko nyumbani kawaka moto. Unajua kawaka moto? Yaani kachachamaa hivi. Anataka niondoke pale niende kwa mwanaume ambaye amenipa ujauzito.
Basi wifi yangu sijali. Yaani kwa hilo wifi yangu sijali. Hiyo unavotoka tu hapa, huu mguu kwa kaka. Yaani huu mguu unavotoka hapa, mguu unaenda kumuelekeza kaka. Kwa hiyo hilo wifi yangu sijali. Nitaenda kwa kakaangu, nitamuelekeza iwezekanavyo tuje nyumbani kwenu tujitambulishe.
Pia naomba ukakae na kaka yako umueleze, yaani ukae naye kwa kina kirefu.
Usijali.
Umueleze wifi yangu napata shida. Unajua shida? Sina amani, sina furaha mimi. Hapaliki nyumbani, hapalaliki. Mama kachachamaa nakwambia hivi. Anasema toka, yani kaniambia hivi, kanipa siku hizi mbili. Na mimi nikaona katika hizo siku mbili alizonipa mama, nije niongee na wewe, na wewe ukampe kakako siku hizi mbili. Muwe mmeshafikia mwafaka ili mimi nijue jinsi gani ya kujipanga kuja kwa kakaako.
Hilo usijali. Hilo limefika wifi yangu. Tena ni haswa wewe wifi yangu wa pekee. Alafu tena nikuache hivi hivi, hatuwezi kukuacha kwa kweli.
Sasa wewe jifanye unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kumbe hapa nikitoka unaning'oa.
Kuacha. Wewe kati kitu tunakiona kabisa, kitu kimeshikisha jibu hapo, tunaanzaje kwa mfano? Yote wifi yangu kipenzi cha moyo yote yanaisha hayo, wifi na wewe tena jamani.
Basi sawa wifi, mimi nimekuelewa.
Yanaisha yote wifi yangu kipenzi cha moyo. Tena wewe ndio wifi yangu wa pekee ambaye nakutegemea, eh?
Mimi
Alafu tukuangushe, haiwezekani bwana.
sawa, mimi nimekuelewa.
Naisha kesho anakuja. Wewe vumilia tu, hayo ndo mapito.
Sawa wifi yangu, mimi sasa hapa sina muda tena wa kupoteza. Mimi naona niende.
Sasa ngoja, wala usijali.
Ila msisitizo.
Tena ngoja nikusindikize kidogo, maana wewe wifi yangu ninavyokupenda katika dunia upeke yako.
Eti
Wengine wote mbona wakupita tu hapo.
isiwe kaa unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Nikupake mafuta leo vipi wakati naona sasa kitu kimeshajibu hapa.
Sasa tena mbona unasahau njia tena? Huku tumetoka hapo.
Sio umenivuruga akili. Haya bwana.
Ni shoga yangu niambie.
Jana nimekuja nyumbani kwenu sija kukuta, ulienda wapi?
Leo kutafuta kuni shoga yangu. Mamangu kesho ana kiruhusu ndugu yangu.
We nawe. Aya, kama kuna kihusu niambie shogangu.
Nikwambia nini zaidi ya kukwambia kila nikitaka kuja kwenu nasahau. Kila nikitaka kuja kwenu nasahau.
Unasahau nini tena sasa? Ndo umeniona hapa uniambie.
Wenzangu, ninachotaka kukwambia shoga yangu, nataka nikuulize. Hilo tumbo la nani?
We nawe mimi nikajua yaani unataka kuniuliza sijui jambo gani, mimi mapigo ya moyo mpaka yanaongezeka jamani. Ina maana wewe unataka kuniambia siku zote hizi umjui mshemeji yako wewe?
Mimi sijajua, ndo niambie.
Mwenzangu tumbo hili la Ibu.
Hey. Ibu huyu wa kijijini hapa, Ibu huyu huyu nayemfahamu
Ibu huyo huyo wa kijiji hiki hiki ndo shemeji yako tena.
Kweli? Kwa mwenyewe ndo umempenda huyo Ibu.
Sio kumpenda tu. Nimemlavu. Yaani mpaka nimehangaika.
Yaani nasikia kuna mdada kampa mimba. Anaitwa Velo, sijui Velo huyu ndo kapewa mimba na Ibu. Ulikuwa hujui?
Yaani shoga yangu tena kuongea tu kwamba nampenda tayari na wewe unataka tena kuniua na pressure.
Kweli kabisa, hata sikudanganya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shemeji yako tena tayari ana mwanamke mwingine na tayari kashamjaza mimba tena.
Yaani ananitoka moyoni, japokuwa nasema mama wajawazito usiwaambie maneno ya kukera ili alikeli. Sijui ukiambia kukera utapandisha pressure, sijui atakuwa nini, ila pressure yako hapo usiipandishe. Maneno ndo hayo ya ukweli kabisa, wala sikufichi.
Haya mapya. Tena ili jipya kwangu ndo nalisikia kwako.
Ndio hivyo.
Jamani huyu mwanaume. Ndio maana kila siku namwambia mimi nataka nije kwako tulee hii mimba. Ananizungusha tu kesho, kesho kutwa. Kesho, kesho kutwa. Kumbe tayari kashamjaza mtu mwingine mimba.
Ndio hivyo hapa bila cha kukushawishi wewe, nenda kabebe vilago vyako, uwahi nafasi mapema ya kitandani. Yaani hapo kwenye sielewi, sijui atalea hilo tumbo, sijui atalea lile tumbo, hata sijui.
Yaani nakwambia kumbe huyu mwanaume mimi anijui. Hajajua kama mimi nina akili mbovu eh. Yaani hapa shoga yangu kwanza nakushukuru kwa kuniambia. Yaani nakushukuru wewe. Hapa hata sichelewi shoga yangu.
Usichelewe.
Nikifika nyumbani tu naenda kukusanya mabegi yangu huko huko. Sasa wewe unafikiri nikichelewa mimi akienda mwenzangu tena mimi si ndo nimepolwa tonge mdomoni?
Mwenyewe nashangaa hapo, akitangulia yule itakuwaje? Yaani waje hata kama una nguo chafu kusanya hivyo hivyo utaenda kupigia kwake hapo hapo. Tusicheleweshe mambo, simama uende ndugu yangu. Haya, nitakuja kukuona huko huko kwa huyo Ibu.
Jamani, na nikishafika tu kwenye mjengo lazima nije kukuambia.
Ehe. Usio.
Mie tena.
Yaani, haya bwana.
Haya shoga yangu.
Haya.
Haya, nimesema toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Hapana, toka, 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 toka. Toka, nimesema toka. Nimesema toka, toka, toka.
Mama, nitaenda wapi mwanao?
Unaniuliza wewe utaenda wapi?
Huko ulikokuwa umeenda mwanzo huko ambako hukuniuliza ukaenda, ndio huko huko nataka uende.
Bana mama, mimi ni mwanao. Angalia hali yangu ninakuwa nayo.
Najua sana wewe ni mwanangu, nimekubeba mwenyewe tumboni mwangu miezi 9. Lakini kwa hiki hapa kilichofikia, nimekulea mwenyewe toka mimba imeingia mpaka saa hizi, ni wakati huu sasa kulea mwenyewe nayo. Kwa hiyo mimi naomba hapa kwangu uondoke, sitaki.
Mama, nitaenda wapi na hali yangu?
Unaniuliza swali utaenda wapi? Kwani mwanzo ulipoenda huko uliniuliza? Huko huko ulikotoka huko ukabeba hilo tumbo lako tu, naomba uondoke.
Mama, naomba nisamehe mama.
Ninaomba uondoke. Tena na tena usinitanie.
Mama, imetokea bahati mbaya tu mama.
Sitaki, naomba uondoke. Sitaki. Ondoka.
Mama, naomba nisamehe.
Ah, toka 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 toka. Toka, nimesema toka. Toka. Nimeshakulea sana, nimelea tumbo hilo mimba ambayo sijui hata mwenye nayo nani. Sasa nimechoka, naomba shika shika makorokoro yako, shika. Nenda nenda, sitaki, nenda. Nimechoka yani. Nenda. Nenda. Nenda kuokoa huyo yule aliyekupa hiyo mimba, mpelekee zamu yake kulea. Nenda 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 nenda, sitaki. Nimechoka kulea, nimeshakulea vya kutosha sana, hapo imetosha, mpelekee mwenye mzigo wake zamu yake sasa akalee. Sitaki kunisumbua, nimeshakulea sana, imetosha. Naomba uende. Sitaki, nimesema naomba uende, sitaki kukuona hapa. Ondoka, sitaki kukuona. Naomba uende. Tena hata usigeuke nyuma, moja kwa moja mpaka kwa huyo. Tafadhali, sitaki kukuona hapa. Kwa heri, naomba uende huko huko ulikotoka.
Jeni. Jeni. Jeni, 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 Jeni. Jeni mama. Mbona mabegi? Unaenda wapi? Nimekuja nyumbani kwako, nimekucheki, nimekukosa. Nageuka nyuma tena kuona wewe. Wapi unaelekea mama?
Kuhusu swala la mimi naenda wapi na hili begi alikuhusu. Ongea shida yako.
Jeni, unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kosa langu nini kwako? Ha? Nimeshakwambia mimi nipo tayari kulea mimba yako. Japokuwa mimba sio ya kwangu, lakini mimi nipo tayari kuilea. Shida ni nini?
Hivi wewe mwanaume unajitambua wewe? Utaleaje mimba ambayo sio ya kwako? Na unataka kulea mimba ambayo haikuhusu? Mimi uniweke kwenye wakati gani?
Siku zote wanasema kwamba kitanda kizai alama. Sawa? Nafahamu kwamba mzigo ulikuwa nao sio wa kwangu, lakini nimekubali kuupokea. Ha? Kwa nini hutaki kunipa thamani? Kwa nini? Nimekukosea kitu gani?
Kondo, umeshachelewa. Sijui umenielewa? Yaani mpaka hapo tayari umeshachelewa. Mimi naenda kwa mume wangu, baba wa mtoto wangu mtarajiwa. Na naomba unisikilize leo tena, unisikilize kwa umakini. Umenielewa? Nisikilize.
Tafadhali Jeni, usifanye hivyo.
Na hii habari yako ya kunisumbua sumbua, yaani iwe mwisho na mwanzo leo. Usije ukanipa shida kwenye ndoa yangu nikakosa kuishi kwa amani. Umenielewa?
Jeni, tafadhali usifanye hivyo. Sawa? Tambua kwamba mimi bila wewe sio kitu. Wewe ndo kila kitu katika kijiji hichi. Sawa? Na sio kijiji hichi tu. Popote ninapoenda mimi nakuwaza wewe. Kazi zote ninazofanya lazima nikuwaze wewe. Jeni, naomba niamini.
Ninakwenda kwa mume wangu. Usumbufu wako huo mwisho na mwanzo leo hapa tulipokutana. Sitaki uje uniharibie ndoa yangu huko ninapokwenda. Umenisikia wewe?
Tafadhali. Jeni, tafadhali usifanye hivyo. Mimi nakupenda. Jeni, tafadhali tu.
Niachie.
Jeni, mimi nakupenda sana. Angalia, naomba nitazame. Jeni, hebu nitazame. Nimepiga magoti kwa sababu yako.
Naomba uniache. Niliyoyaongea yanatosha, umenielewa?
Jeni, mimi siwezi nikakuelewa, lakini ndio hivyo, naomba kisikilize kilio changu Jeni. Kitu gani nilichokosea kwako? Kama kuna kosa lolote nimefanya mbele ya Mwenyezi Mungu, basi namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe, pia na wewe unisamehe tafadhali.
Hivi wewe mwanaume mwelewa kweli?
Jeni. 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 Jeni.
Shoga.
Kiamba.
Mambo.
Ya safi mzima.
Mzima kwema.
Kwema.
Hiyo safari hiyo umebeba na begi hata kuniaga unijaniaga shoga yangu kweli?
Nisafiri niende wapi shoga yangu? Naenda hapo kwa mume wangu Ibu hapo. Sio hata mbali.
Kwa hiyo mimi kashakuja kukutolea barua.
Jamani. Sasa kwani mtu kwa mume kuitwa mume wa mtu mpaka mtu akatoe barua au mali? Hajanitolea cha barua wala mali. Mimi mwenyewe tu nimeamua kwa mwenyewe si unaniona hali yangu na ujauzito huu niliokuwa nao, nikaa nyumbani atanitalia na nani? Kwa hiyo nimeamua niende huko huko nyumbani kwake.
Lakini mimi ninavyojua ukiwa kwenye hali kama hiyo mume wako anakuja kukufuata, watu tunacheza ngoma na ubwabwa tunakula. Sasa wewe umebeba tu begi unaenda kwa mume wako na kijiji hata taarifa hawana kweli shoga yangu?
Shoga. Hey, sasa tuna kidigitali. Na ukisubiri sijui mpaka mume aje kutolea barua sijui mali utavunda kwa nani utaoza. Mimi mwenzako nimejiongeza. Na nilivyojiona hivi na hali eti mwenzangu ale vizuri huko mimi nikae huku eti nile vibaya wakati yeye yupo alinipa ujauzito. Naenda huko kwa nyumbani kwake twende wote. Kisha nisubiri mali ndugu yangu nitachelewa.
Haya, ongera shoga yangu. Twende mzako, mimi niko naenda kule bondeni kwenye matembele.
Ah, basi sawa tu tuongozane wote.
Basi leta nikusaidie begi nikakuachia pale mbele.
Ah, wewe acha tu shoga yangu.
Leta nikusaidie.
Ah, mna mbona vitu vyenyewe vyepesi ni nguo tu kidogo tu hizi.
Haya, twende.
Ibu. Ibu. Atakuwa kaenda wapi? Atakuwa si kaenda uani. Yaani msubiri hapa mpaka atakaporudi. Inawezekana kaja aenda mbali.
Hodi.
Karibu.
Asante. Mume wangu nimemkuta.
Mume wako huyo, mume wako nani?
Si mume wangu Ibu au hapa kwa nani?
Nimekuja hapa kwa Ibu. Huu ujauzito ndio wa kwake. Na nimekuja hapa kuweka makambi, yani kuweka kambi, sio kama kusema nitaondoka leo wala kesho. Yani mimi ndio mkeo. Sasa naona ajabu unavyoniambia wewe Ibu mume wako.
Kwa hiyo mimi nimepotea njia. Kijiji kizima hiki sijaona nyumba za kupita. Maana yake hapa tu ndo nimepaona. Ukiona kama nimepaona hapa ujue hapa ndo kwenye mzizi wenyewe. Umeliona ile begi? Hapa ndo nimefika. Alafu unavyoniona hapa nina mimba ya Ibu. Ndo nimekuja hapa tuje kulea huu ujauzito. Sasa wewe unavyoniambia kwamba mimi nimepotea njia, hapo ndo unanichanganya. Tena ngoja nitoe kwanza na begi lenyewe chini. Mimi nahisi wewe ndo utakuwa umekosea njia. Kwa hiyo nawe unataka kuniambia kashakujaza.
Kama unavyoniona nakwambia huu ujauzito wa Ibu. Na hapa siondoki, yani ndio nimefika.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi sijapotea njia mpaka nimekuja hapa. Sijui umenielewe. Nimekuja hapa kwa mume wangu Ibu. Kwa hiyo kama nawe kashakujaza, mimi naona hapa tukae tumsubiri arudi ili tujue moja. Ila wewe naona utakuwa umepotea wewe.
Hilo neno. Yaani hapa ndo nilipokuwa napataka. Kama kweli wewe mume wako, Ibu ndo atakayekuja kudhibitisha hapa kama wewe mkeo au mimi ndo mke wake. Tukae hapa tumsubiri. Kwani tunabishana nini? Tatizo liko wapi? Tumsubiri Ibu. Tumsubiri maana kitaeleweka hapa hapo kama mumeo wewe au mimi.
Cha nyumba. Cha nyumba kalole mama, cha nyumba. Kusema kweli kubwa.
Karibu mume wangu.
Karibu mume wangu.
Makubwa leo.
Leta jembe nikupokee.
Mama tafadhali. Ngoja kwanza. Mume wako nani? Mume wako nani?
Ina maana wewe Ibu, mimi haunijui? Mimi si mkeo.
Taratibu sasa na utakuharibu mambo.
Wewe unanichezea.
Umelogwa wewe. Hivi mimi na mke kama wewe?
Mimi unanijua unijui? Hem, niangalie vizuri kwanza.
Hata wewe na wewe ndo kwa wewe ndo nani?
We baba we. Ninakuheshimu. Usifikiri kwamba yani ninakuangalia, yani kwanza naomba nikuulize swali. Nani huyo?
Hivi nyinyi mna shida gani? Mmekuja mmeambizana?
Muone sura yake ile, utafikiri mchawi kafumaniwa saa 7 za mchana. Muone kwanza anavyojifanya natia huruma. Kazi kujaza jaza tu.
Sasa naye mama kijacho taratibu.
Taratibu, usinisogelee.
Sasa ndugu yangu, yani hapa siondoki. Tutakula, tutakunywa hapa hapo. Una hela au una hela? Mimi ndo yani hapa sitoki. Leo jiandae hapa baba ndani. Siondoki.
Wewe.
Ngoja kwa taratibu. Kama wewe kapo hapa kana moyo hapa. Eh? Sasa mama na nyinyi bana nyinyi hata hamna. Mbona kwani mnakuja wote hivi mmeambizana? Sasa kuja tamba jamaa moja mimi nikana mdanganya danganya kidogo mmekuja kichokutwa. Sasa kwani mmoja wote kwa nani hivi sasa hivi? Mimi hapa siwajui.
Naomba tuingie ndani kapumzike.
Mama, naona hapa nyinyi mmechanganya. Mimi hapa naenda tangu shamba.
Shamba kufanya nini? Kwanza hilo jembe sikatoka nalo shamba. Shamba huko wakati unalima ulikuwa hujatosheka, yani baada ya kutuona sisi unaona shamba ndo pakwenda.
Fungua mlango tuingie ndani.
Fungua mlango.
Hivyo tujaza mimba ulikuwa hujui kama hawa watu utaweka wapi?
Huo tu pale kubwa, na tu pale kwa mimi nitalaji sasa tatizo.
Wewe wakati unajaza upepo kwenye tairi ulikuwa unategemea tairi lijae. Usiseme tairi hili limezidi upepo. Kwani wakati una pampu ulikuwa hujui kama upepo huu unatosha au hautoshi? Fungua mlango.
Sasa mama naona mmejipanga, kuna kitari cha bajaji hapa. Alafu tena ya toyo hapa. Do you love you?
Nakupenda ndiyo mume wangu.
Basi twende shamba.
Shamba siendi.
Do you love me?
Nakupenda.
Twende shamba.
Shamba siendi.
Huyu mimi nitamlima na ili jembe hili. Bora mwanangu mimi akose baba kuliko kuwa na baba mpumbavu kama huyu. Fungua mlango.
Basi taratibu ngoja kwanza.
Fungua. Ah, huyu mimi.
Yaani wewe ni kupitia mgambo imekuwa shida, basi nafungua.
Baba fungua mlango tuingie huko ndani.
Fungua. Haya, fungua mlango.
Nafungua.
Mwenzako begi linanichosha.
Nafungua ila wenzangu mimi ni mmoja tu.
Mmoja. Hey. Hapa tu tulionekana wawili au wengine huko sijui inakuwaje. Fungua.
Baba twende.
Twende na ukatuonyeshe kila mtu chumba chake ndani.
Muone.
Ulivyotujaza mimba ulijua utaweza kulea. Sasa wote tu hapa kwa baba.
Huku kutaeleweka.
Leta nikupokee je.
Ndio. Wewe baba Kija. Baba Kija. Wewe baba Chanja.
Mama Chanja.
Ah, bwana wenzako kiu kimenibana, fanya haraka.
Nakuja nakuletea.
Ha, mume wangu na wewe maji kama umeyafata Maka.
Maji yaani nimekutolea chini kwenye mtungi hapa ya ubaridi baridi.
Mume wangu nao umechelewa.
Unajua mtungi hapa namna nako mmeweka juu pale vitu nimepata shida kuvitoa.
Na nipe nini maana?
Haya.
Kila unanipenda mume wangu.
Tamani unywe yapite kwenye roho hivi yani.
Na nayaona. Sasa mimi nakunywa hapa. Usije ukaniongeesha ongeesha mwisho nikapaliwa.
Kama siongea hata kidogo siongea na
Aya, utulie.
Nini sasa mbona unaguna guna mke wangu wewe?
Mume wangu. Haya maji mbona hayana ladha?
Sasa maji ndio siku zote bado nakunywa haya.
Maji gani hayana ladha jamani? Maji hata hayapiti kooni.
Sasa mama Machanja hapo nakuona nichanganya. Haya maji nimechota leo asubuhi nimejaa kwenye mtungi pale. Nikaona nikupatie mke wangu nikupatie maji kitu cha baridi unywe, leo inashuka taratibu. Eh? Lakini sasa shangaa wewe unasema tena maji na ladha. Kwani maji yanakuwa na ladha?
Kwa kweli haya maji hayana hata ladha. Mimi siwezi kunywa maji kama haya.
Sasa kwa unamwaga haya maji.
Shika kikombe hiki. Kaniletee maji mengine mimi.
Mke wangu unataka maji yenye ladha.
Ndiyo, niletee maji yenye ladha bwana. Na usichelewe huko.
Kwa hiyo mtoto akiwa kinyalo mimi nitakonda kweli yani. Hizi mimba zinanitesa mimi. Yaani kilanga chote kile kopo.
Umetaka mwenyewe.
Jogoo nimechoka, nimekoma kutembeza jogoo hivi.
Kaniletee maji bwana. Na sio mpaka niite huko tena. Ah. Utakuja kuyanywa mwenyewe ukichelewa.
Mama wewe jamani, sumbufu wewe mama. Sumbua kweli nyewe.
Wow.
Ufanye haraka huko bwana. Wewe baba Kija. Ah, fanya haraka mume wangu, lakini kwani unapenda kunitesa?
Haya kwa mwangu wewe. Haya yeah. Maji originali. Maji yenye ladha hayo.
Mume wangu bwana.
Napenda kukupenda wewe yani.
Mimi nakupendaga hapo tu.
Nakwambia magoma je kunyosha nini? Mama, kwa hiyo kitu original nimekuletea maji hayo, maji pure kabisa. Maji ni ladha. Piga kiwe, kata kiwe.
Haya mume wangu, ngoja nini?
Nataka mingine nakuletea hata lita 2.
Tu.
Sasa hivi wote matamu sana.
Sasa wewe maji kwa nini umeenda kutia sukari lakini mume wangu?
Sasa mke wangu, mara kwanza kuletea maji kusema hayana ladha. Mara pili nimekuletea maji sasa maji gani? Unataka maji gani tena yeye? Sasa mke wangu unataka maji yenye ladha. Nimeamua mke mume wako nijiongeze. Nikiweke nichote maji, niweke sukari vijiko ile, hivyo vijiko viwili tu. Yaani kika vinne hapo ungesemaje mke wangu wewe?
Ah. Sasa nikwambie, haya maji utakunywa wewe.
Mimi sasa nakuja mimi semaje mimi maji yana ladha mimi? Kwa nini nikwambia nataka maji mimi? Huu ugomvi wewe unataka kutoa roho.
Nimekwambia nataka chai mpaka uende ukatie sukari. Haya maji haya utakunywa wewe. Kunywa maji, kunywa.
Mimi sina kiu hata sina kiu hata kidogo.
Kunywa yaishe haya. Kikombe hicho umeaona?
Ah, nimekoma.
Umeaona? Na uletee mengine. Kwanza acha, nakuja mwenyewe kuchota mwenyewe maji. Uniletea mimi maji yenye sukari, nimekuambia nina nani hapa. Wanaume wengine akili hata hawana.
Mama hii waidi. Yani.
Kunywa maji.
Mama.
Vipi bwana Kondo? Kama kawa. Sasa mbona jana umezingua, jamaa akanipa hela mapema tu afu hujatokea ndugu yangu.
Unajua nini Maneke?
Mm.
Yaani hapa nilipo mwenyewe sijielewi, nahisi kama nimevurugwa hivi. Kichwa changu hakipo sawa.
Sasa ndugu yangu, unajua sasa hivi sikuelewi. Alafu isitoshe sasa kuna kitu ambacho naona kama hakipo sawa. Unajua Kondo, unafahamu fika kabisa yule mwanamke ana mtu wake. Alafu pale isitoshe alipo ni mjamzito. Sasa inawezekana vipi wewe ufosi mapenzi kwa yule ndugu yangu? Kwanza haujaona wanawake wengine?
Maneke, siku zote wanasema kwamba kipenda roho hula nyama mbichi. Sawa. Mimi roho yangu ishapenda. Nampenda sana Jeni. Na najua fika kwamba Jeni ni mjamzito. Lakini bado roho yangu inaendelea kumpenda. Na natamani awe mke wangu. Na pia najua kabisa Jeni kwamba ni mke wa mtu. Alafu kule alikokwenda isitoshe yule jamaa na wake wawili na wote wajawazito. Kwa nategemea Jeni ataendelea kuishi. Lazima atarudi. Na ninaamini ipo siku Jeni atakuwa ni wangu. Atakuwa kwenye mikono yangu. Naamini hivyo ndugu yangu. Nampenda sana Jeni. Sitoweza kumwacha kiukweli. Sidhani kwamba utanishauri kitu gani mimi nitaweza kuelewa.
Sasa Kondo, unasema kwamba upo tayari kuilea ile mimba. Ina maana utakoniambie ule ujauzito ni wako wewe ule? Eh?
Sawa, ni mke wa mtu. Sawa. Siku zote nakwambia kwamba muomba Mungu achoki. Akichoka huwa amepata. Mimi kama mimi naendelea kumuomba Mungu. Na ninaamini Jeni ataachika na atarudi kwangu. Na atakuwa kwenye mikono yangu. Sawa. Yaani siku zote nasema kwamba mapenzi ni uchizi. Mapenzi ni uendawazimu. Basi kama ni chizi basi mimi nitakuwa nimechizika kwa ajili ya mapenzi. Kama ni mwenda wazimu basi mimi nitakuwa ni mwenda wazimu kupitia mapenzi. Kama kichaa basi saizi nitakuwa kichaa. Mimi nimempenda Jeni, tena nampenda sana.
Hata hivyo ndugu yangu una moyo sana. Ujue binafsi mimi kiupande wangu nisingeweza yani hata kidogo. Lakini sasa haya maisha yatakuwa yapo paka lini eh? Kwa sababu ukiangalia huku kote kuna wanawake kibao huku.
Eh? Kuna yule nani yule Farida yule, kuna yule mwingine nani Milia. Yaani wapo wengi wamejaa. Kwa nini usiwafuate uachane? Ujue Kondo, mapenzi yanaumiza Kondo. Eh?
Sikiliza, unaongea hivyo kwa sababu hujui kupenda. Ila laiti kama ungejua nini maana ya mapenzi, sidhani kama ungeongea. Unajua mapenzi, unavyosema neno mapenzi, mapenzi ni kitendo cha mtu labda kumthamini yule ambaye ampendaye. Sawa, lakini leo hii Jeni mimi thamani yangu haijui. Lakini naamini ipo siku ataikumbuka na ataijua thamani yangu.
Mimi nimemaliza kiupande wangu kwa sababu wanasema kipenda roho bwana. Sasa rafiki yangu, ile flash jamaa alinipa bwana, hii hapa hii.
Haina shida, mimi nashukuru kwa kunipa hii flash kwa sababu kuna movie nzuri, pia kuna muziki ya kwenda kusikiliza.
Najua kidogo inaweza nikakufariji fariji kidogo.
Itakuwa kabisa, itakuwa inaniwaza. Nashukuru ndugu yangu.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache bwana. Wewe unaelekea wapi huko wapi sijui. Najua baadaye baadaye tutaonana. Tu ila babu punguza mawazo, wao wanawake tu watakuja kukuua bwana.
Hapa hamna bwana. Hapa nataka niwahi kwanza shamba, kuna issue moja nilipata kupalia nani, kupalia miwa hapo.
Ah.
Kwa hiyo tutaonana bwana.
Poa bwana, utamsalimia nani yule?
Poa.
Mama Kija.
Mama Kija.
Mume wangu.
Amka mama.
Hapa nilikuwa nimechoka.
Nihangaika mama. Sasa. Sasa hizi mke wangu.
Safi.
Uko njema, naona umeamua mpaka upige sababu ya usingizi hapa.
Yaani mume wangu, yani nimelala hapa muda nimekaa na kusubiri, yani nimechoka nikaona bora nijipumzishe kulala hapo, yani saa hizi ndo naamka. Niambie za huko ulipotoka.
Mke wangu nimezunguka. Hey, sio mchezo yani.
Udongo wenyewe uko wapi sasa? Nipe basi maana hapa nina hamna hatari.
Yaani nimepata mke wangu, najua nani yani utafurahi kwa unaona kitu hapa hiki. Uzito hili.
Ah, sasa tofali mlileta nani?
Sasa nataka udongo. Nimetoa
Kwa hiyo ili tofali ndo udongo ambao nilikuagiza mimi.
Yaani nimetoa mbali. Kidogo basi.
Sasa wewe mume wangu, yani kwa akili zako zote na ukubwa wako huo kabisa, nini uniletee tofali ili jamani, tofali ili ndio udongo mimi nile kweli? Ina maana wewe hujui udongo ambao tunakula wajawazito kweli jamani, udongo wewe hujui? Huko ko. Sasa kitu gani ulichoniletea sasa hiki?
Udongo.
Bwana sitaki kutibana na wewe. Naomba lirudishe ulipolitoa hilo tofali.
Sasa mke wangu, usi udongo kwani nini huu mkaa? Sasa mama Chanja, si nani bajeti ili utakula hata miaka mitatu.
Jamani wanaume wengine kichefuchefu jamani. Ka! Kwa hiyo wewe umeshindwa kuwauliza hata wanaume wenzako jamani, wajawazito wanakulaga udongo gani? Umeshindwa kuwauliza ukanunua jamani madukani jamani, jamani wewe uniletee tofali kweli lakini mume wangu.
Mama nimewauliza, ukaniambia wewe chukua udongo huu, sawa eh? Ili hapo kenda hapa unaenda kudumisha ndoa. Kwa mke wangu wewe utakuwa tunadonoa kidogo hapa hapa kidogo. Sasa nikasema hivi, mtafutie nani gumugumu ili kwamba anakula kidogo kidogo, maana ngo laini unaongamia zote siku mbili. Kwa mke wangu ila hapa hata unakaa miaka mitatu unakula ile. Sasa mbona mpindikie mke wangu kwa unadonoa kwenye mandani kwenye kuta za nyumba matofali?
Yaani katika siku ulizonitibua leo umenitibua.
Kiwango kabisa hiki. Mimi hangaika huko kwa mke wangu furahi kwamba nina bonge la bwana. Sasa Machanja mbona angusha hivi lakini
Sasa kwa akili zako jamani, sasa unakulaje sasa? Angalia ili tofali unakulaje jamani? Yaani unatoka na huko kabisa, unalibeba njia nzima unapita nalo eti unampelekea mama Kija akali. Hivi kweli una akili timamu kweli wewe?
tena ninanukia, hebu nusa kwanza.
Si nikatapika. Na kama ungekuwa huna hela ungesema ningekupa hata kibangu ndani jamani. Yaani unanitibua unanipa hasira, yaani kwanza sitaki hata kuliona tofali lenyewe.
Basi mama utaliwa bure.
Haki ya Mungu, yani wanaume wengine jamani vichaa kabisa, yani vichaa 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 yani.
Sasa upendo wote ndo unautupa chini hivi yani. Balaa sio kwa balaa. Yaani hapa ndio hapa waka unakonda mimi yani.
Haki ya Mungu, yani katika siku alizoniuza huyu mwanaume leo kaniuza kabisa na sijui hata kama siku yangu leo itaisha vizuri.
Sawa, yani hapa tu, yani hapa majanga kweli. Bado yani uzuri huyo mwingine hapa ameenda kliniki. Maana naye nataka udongo hapa vile ningetengeneza tanuri hapa nyumbani hapa, maana nyinyi mmezoea nyinyi.
Vipi wewe?
Yaani nasikia hata kutapika, yani mwanaume, yani mwanaume huyu
Mimi mwenyewe sasa nifanye mpango.
yaani wanaume wengine hawa jamani.
Kwa maji kwa na kama nakonda kanda kuna ukimwi yani. Huyu naye balaa.
Namna hii tukio.
Ukienda huyu naye yule lakini kimewazuri kimeenda kliniki. Kwa hapa kwa balaa.
Yaani wewe mwanaume haufai, yani haufai, haufai, yani katika siku ulioniharibia siku leo, yani kichefuchefu.
Unaona sasa? Ndio kashaharibika tokea siku ya kwanza ile ingia kliniki. Ndio kishaharibika.
Lo! Yaani umeshaniharibia, yani hata kulala tena, yani hamu yote imeshaniisha mamangu. Ni wanaume wengine hawa jamani. Yaani bwana ningeenda mwenyewe. Sio kwa mwanaume huyu, yani mwanaume huyu hafai yani. Hapana.
Huyu jamaa naye bwana, huyu muda wote anakaa anamsikilizia yeye, muda wenyewe unaenda huu. Ah, anazingua kweli ya.
Ta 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 ta. Unajua mwanangu nyumba Johnson ule. Ah, hiyo hapo hiyo. Mwanangu so far so good.
So far so good.
So good mwanangu.
Big Popper.
Wewe mwenyewe hapa.
Big Femi.
Hey, mwenyewe mtoto wa JB.
Sasa unajua nini? Ujue mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusikilizia wewe ujue. Eh? Nasema huyu Big Popper atakuwa wapi sasa hivi, sisi tukafanye kazi huko ya hela, alafu ndugu yangu umechelewa kuja. Mbona ndugu yangu unanitia aibu mpaka kwenye kazi bwana wewe? Wewe unafikiri mimi jamaa yule, alafu umechelewa kuja unakuja kinyonge vipi tena?
Ah, mwanangu mimi mwenyewe kwanza na mawazo afu. Si unajua ile kazi yenyewe. Sifanyi mimi na mawazo sana.
Ah, basi nishafahamu nini ambacho wewe unawaza sasa.
Wewe umeingia kwenye kichwa changu bwana wewe.
Ah, basi nishafahamu nini ambacho wewe unawaza sasa. Hapo sasa naanza kupata picha kitu gani ambacho wewe unawaza. Hivyo wewe Saidi sijui Bigi, wewe utu uzima wako huo, eh? Na mama yako yule. Hivi mmeshindwa kumshauri dada yenu kweli asiende kwa yule mwanaume kweli? Mmefikiria fikiria nini hapo?
Ah, maneke. CDD tatu uongo. Nikwambie kitu. Mimi kwanza dada sijamruhusu kwenda kwa yule mwanaume. Na dada anavyoenda kwa mwanaume yule, mimi sifahamu kitu chochote. Mimi nakuja mama kaniambia bwana mimi naniliu dadako nimemtimua. Maana sisi dada tumekaa naye vikao vingi sana. Vingi sana tumekaa naye dada yangu. Bwana mzigo huu wa nani, mzigo huu wa nani, mzigo huu wa nani, hataki kujibu. Kilichomkuta mpaka mama uchungu wa mwana hajuae mzazi. Mpaka imefika hatua mama kamfukuza, mimi siwezi kuongea kitu chochote pale. Mama ndo sikatuzaa. Afu mkubwa anajielewa. Ah.
Alafu sasa mbaya zaidi ninachoumia mimi sasa, kwenda kwa yule mwanaume. Yule mwanaume pale alipokuwa ana mwanamke mwingine ambaye ana ujauzito na dada yako naye kaongezeka ana ujauzito. Kwa hiyo pale ina maana pale kuna watu wawili pale. Sasa nikijifikiria inawezekana vipi? Kwa sababu dada yako jinsi ambavyo nilivyokuwa namtathmini yani na jinsi ambavyo ilivyokuja kutokea tokea ujue sielewi ujue.
Subiri ng'ombe kitu mwanangu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wazungu wanasema mwana kulitafuta Celeste ufrizendendende nde.
Mwana kuligeti hapo.
Yani mwana Celeste ndendendende nde. Kwa hiyo yeye kama kalitafuta, kalipata, atajua mwenyewe. Sisi yani mimi nilikaa naye sana dada na mama tulikaa naye sana chini, tujue ile mimba ya nani. Lakini kaficha, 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 atajua yeye mwanangu. Mimi ndio hivyo, yani mimi nishamaliza. Yani yeye mwenyewe huku changamoto atajua yeye mwenyewe, apigane afanyaje, ila akifa sisi jamaa tutamuozesha maiti.
Alafu sasa kitu kingine ambacho kinanishangaza na kitu kingine ambacho nilichukua nawaza kwamba nilikuwa namtathmini dada yako labda jinsi alivyokuwa mweupe kama mzungu kwanza, alafu nikategemea baada ya miaka fulani hapa tutaweka miziki mikubwa, tutafurahi hapa, tutakula ubwabwa, tutafunga kigodoro, tutacheza, lakini sasa imekuwa tofauti.
Lakini sasa
Imekuwa ni vituko. Dada yako katia aibu kiukweli ya.
wewe unapenda kufuatilia maisha ya watu, ndio maana umeniuliza. Wewe mwanangu, yani wewe nini bwana, mimi nini sitaki bwana, wewe na midevu zako kama unashobo.
Sasa nini tena sikaa chini Bigi?
Kwanza mimi nilikuuliza habari za dada.
Basi tuachane na masuala ya dada basi tuangalie kazi.
Nilikuuliza habari za dada, ah, utajua mwenyewe. Habari uangalie kazi ya nini?
Sasa unaenda wapi Bigi?
Kazi uangalie na nani? Wewe mwanangu umejaa midevu, angalia midevu, midevu kumbe mbea mwanangu.
Oya baba taratibu basi.
Mimi sijakuuliza, mimi nilikuwa nakukubali mwanangu, nitakuvunja. Wewe yani hapo nitakuvunja.
Yamekuwa hayo tena.
Wewe utajua mwenyewe.
Yaani mimi tena univunje?
Ah, kaa kula kijiwe, kula gogo hilo.
Tena kapige kazi ya hela wewe, achana masuala hayo wewe.
Kula gogo hilo. Ah, utajua mwenyewe. Kula.
Ah, utajua mwenyewe bwana. Wewe nini bwana wewe? Na kazi nafanya peke yangu na kama nitapata peke yangu.
Na unikomoe.
Nenda zako huko.
Yaani leo nimemiss kuona misukule leo. Yaani hapa cha kufanya hapa ni mwite Baba Chanja aje anisaidie. Inawezekana leo ndo akawa msukule wangu. Ngoja nimuite kwanza. Baba Kija. Baba Chanja.
Naam, Mama Chanja.
Njoo mume wangu.
Haya ngoja nije. Ah. Mama Chanja we.
Mimi naita wewe ulikuwa umepumzika ndani.
Niko humo ndani humo niko nimelala kidogo. Unajua tena uchovu uchovu. Ndiyo Mama Chanja.
Ulikuwa umelala.
Ndio nala gani mimi?
Sasa mume wangu, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Ndio maana nimekuita hapo.
Wewe niambie tu, mimi nipo kwa ajili yako. Masikio marefu nakusikiza wewe hapa. Wewe niambie Mama Chanja.
Sasa Baba Chanja, yani huwezi ukaamini mume wangu. Nimemiss kuona misukule. Yaani nimekaa hapa kila gwadu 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 nataka nione misukule.
Hey, makubwa haya. Hey, masikio yangu au macho yangu?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani nimekaa hapa mawazo yangu kuona ona misukule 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 misukule. Yaani sijui leo nimeamkaje. Yaani wewe acha tu mume wangu.
Mungu wangu, haya makubwa sasa. Kwa hiyo Mama Chanja wewe misukule unafahamu?
Nifahamu, yani nakumbuka muda mrefu sijui kwaga miaka iliyopita huko watu tu waliniambiaga kwenye na tena kwenye TV kwamba hao ndo misukule. Sasa nimeshasahau hata jinsi walivyo. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka leo nione misukule kwa mara nyingine na sio sehemu nyingine yote kwenda kuiona. Nataka kuwa wewe ndio uwe msukule wangu kwa siku ya leo.
Kwa hiyo kwa kweli nipo misukule.
Yeah.
Hili balaa sasa. Maana kwa hifadhi maana kuligeti ndio hapa. Nimeitafuta nimelipata. Sasa Mama Chanja, hebu naomba nisikize kwa makini kwanza. Hii misukule mimi. Nikajua baba umeniita hapa unaniambia simu mara misukule, mimi nikakuchukua misukule nikuletea hapo uone. Kwa sababu nataka nikuulize maswali mimi. Mimi misukule nitakutoa wapi? Sasa hivi tena unasema nataka mimi niwe msukule. Yaani mimi sura yangu hii hapo msukule hii.
Kwa hiyo sasa Baba Chanja umekubali kuwa msukule wangu kwa leo au? Maana naona hapa tu maneno tunazidi kubishana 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 na kati mimi nataka nione msukule hapo ili roho yangu mimi itakasike.
Mimi na sasa na mimba hii, mimba jibeba mtu ndani. Kuna msukule huo. Sio bure. Huzo wewe maki siku zote yaani daktari mwanamke amezoea anaagiza malimao, ndimu, maembe, kidogo sio kidogo pale kamfanya udongo tu nikaona. Lakini vitu vingine hapa. Msukule wewe msukule wewe naona.
Yaani huwezi ukaamini.
Sasa.
Kia Mungu. Yaani unaposhangaa wewe na mimi ndo nashangaa hivyo hivyo. Yaani mimi mwenyewe ninajikuta tu yani napenda tu yani siku ya leo niimalize na kuona msukule. Na asiwe mtu mwingine yoyote yule, yani wewe ndo msukule wangu kwa siku ya leo.
Majirani tusikie tunaongea habari hizo, unajua simu ndio nafuka misukule hii.
Kwa umekubali? Niambie basi umekubali. Sasa unapofanya hivyo mimi nakuelewaje? Niambie basi mume wangu umekubali?
Kidogo nimekubali.
Usiniambie kidogo, wewe kubali kabisa, yani kubali kabisa mume wangu utapendeza. Yani naamini kabisa leo yani ni siku yangu ya kufurahi leo.
Nimekubali kabisa.
Umekubali eh? Hapo ndo unaponikoshaga. Sasa subiri nikuonyeshe, yani leo naamini kabisa yani nitafurahi roho yangu, yani hata ukija mwanao aliyoko tumboni mu najua yani atakuwa anacheza cheza kwa anatimbilika timbilika, baba akakubali kuwa msukule. Ngoja nikutengeneze mume wangu.
Hapa nimeingia choo cha kike hapa.
Wewe tu kaa vizuri sasa nikutengeneze.
Ha?
Kaa vizuri.
Hizo ndo dawa za kwenu.
Ndo nataka yani hii ndo nataka nikutengeneze hapo ili kile kitu roho ambayo nataka nikufanye hapo ili na mimi roho yangu itulie yani.
Ah, huko nifahamu na mimi nakufanya hiyo sio misukule hapa.
Ah, basi tutafanana. Ngoja nikutengeneze.
Unaloga hivyo.
Sasa nakuloga nini? Mimi nakutengeneza mume wangu uwe msukule jamani. Si umekubali lakini kwa moyo wote.
Tengeneze.
Unataka uwe msukule leo.
Ageuzaga hivi hivi.
Yaani kama nakuona vile leo. Baba Chanja.
Mafurahisha.
Yeah. Hapa mume wangu ndo yani nilichokuwa nakitaka sasa ndo yani hapa ndo penyewe sasa yani. Baba Chanja leo umenifurahisha mume wangu.
Kwa mama Chanja nilembue.
Fanya vile kama wanavyofanyaga misukule vile. Si unajua vile wanavyofanya. Eh? Yaani umekuwa vampire kama sio vampire, zombie sio zombie. Yaani katika siku hizo nikosha mume wangu. Nimefurahi leo. Baba Chanja sasa. Yaani leo. Yaani kama msukule. Kaka Mungu. Mimi nilikuwa yaani hapo ndo unanikosha kabisa. Inatosha mume wangu, inatosha. Umeshanifurahisha mume wangu, inatosha sana. Sasa mume wangu, nimeshafurahi moyo wangu, hata kijacho kashafurahi.
Nimenuna.
Umenuna nini sasa tena jamani?
Ah, basi endelea.
Haya. Sasa mume wangu, mimi hapo hilo swala la wewe kuwa msukule nimeshafurahi, roho yangu imetakasika. Sasa hapa kilichobaki nimecheka sana mpaka mbavu zimenibana. Naomba mume wangu kaniletee maji ya kunywa nini?
Sasa msukule wako na utuma tena msukule.
Naomba kaniletee maji ya kunywa kwanza nini kwanza?
Balaa. Ndio tu. Baadaye tuambie, oh. Nataka nijimie.
Ila mume wangu leo umependeza. Tofauti na siku zote.
Sasa siku nyingine mimi sitaki mimi. Mimi
Jamani.
sasa mtoto huyo, wewe si mtoto anataka msukule mtoto kweli.
Usichelewe basi baba kija. Leo roho yangu imetakasika kwa kweli. Maana nilimiss kuona misukule. Kanifurahishaje leo?
Jamani. Hiki kiatu si nimenunua juzi tu kiatu hiki hapa hiki. Ah, huyu jamaa kanipiga bwana. Ah, sio kweli. 8,000 imenitoka 8,000 hapa. Kiatu changu kimeharibika kiasi. Ah. Kinatakiwa nikipeleke kwa fundi hiki. Buti ilikuwa kali hili. Fundi pale sio atakuwepo pale.
Buti ilikuwa kali wapi? Nani kwa kwambia buti ilikuwa kali?
Ah. Bwana Ibu. Sasa hiki hicho kiatu au mogo? Buti kali bwana, wewe umeliona ili hapa hili? Eh? Hebu liangalie kwanza.
Oh shit, mimi naona hapa. Yaani hapo hii ngoja kwanza kwambia hapa kama nani kama Bombay pale.
Ah.
Unakuta choo he.
Eh?
Unakula kula hizo afu.
Ah, na mimi sasa angalia eh. Nani huyu?
Sasa basi hizi Michael Jackson huyo anaitwa Jaco Walk sio nani Jackson pale.
Eh.
Basi inakuwa napiga kama hivi yani.
Ah. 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 Na hizi sasa hivi hizi.
Hizi. Hizi yeye kanapiga mpaka hivi eh.
Ah. Bwana Ibu. Ah,
Vipi ndugu yangu? Safi wewe.
Ah, safi bwana, za masiku
Ah.
Vipi tena?
Mama vijacho hao wananiumiza mimi.
Ujue bwana, juzi nilikutana na Saidi, ila sasa nikakuulizia akaniambia, ah bwana, si unajua anashinda shinda sana shamba.
Bigi huyu chibonge chibonge huyu ambaka vimbiana kama anakula makatungu.
Sikile kibegi kile ambacho kinapenda sana kula kula makanini, makatungu sio makatungu sijui.
Bwana ase mimi nipo.
Ah, kumbe na muogo bwana hapa karibu muogo.
Kwa ndugu yangu unakaa unachagua muhogo kwa hiyo unakula vitu kama hivi yani.
Sasa jamani, si muogo huo?
Oh, ya ng'ombe kabisa ndugu yangu yani. Kwa hiyo umechagua kitu gani muhogo umepinda hivi na kwa hiyo unakula hivi unaingiza mdomoni.
Ehe, nimekumbuka. Alafu muogo huu ndio umenifanya mpaka mimi nimekumbuka bwana Ibu.
Kitu gani?
Sasa wewe ndugu yangu, Hivi uliwaza nini? Ulifikiria nini?
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi pale ninaweka. Niko naweka. Sasa kama lazima yani matokeo kwa sababu niko naweka, nimeweka watu wamevimba.
Ibu wala unanifurahisha sana sasa. Unajua bwana, kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanishangaza sana. Na imekuwa gumzo hapa mtaani. Unajua wewe unanitia sana aibu ndugu yangu.
Kama wao unaona mimi nimefaidi, waje na wao waje ipange fani waweke.
Unajua ndugu yangu mjanja sana wewe.
Eh?
Sasa wewe wadada wa watu wale wawili umeenda kuwatia. Umewatia mimba ndugu yangu. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Hivi ulishindwa kukaa naye hata mmoja tu, yani ile kimtindo, yani najua kabisa mazingira yangu mimi nikaa naye mmoja huyu ndio nitakuwa naye hivi hivi mpaka mwisho, mpaka mwanzo na mwisho, mpaka wangu wa kufa. Umeenda kuchukua watu hawa wawili ndugu yangu.
Kusema kweli kweli ndugu yangu. Aisee nimeisha. Bana usijaribu. Haya kwangu mimi haya makubwa. Kwanza wale wanakula wale mavijacho wale. Sijaiona. Wakaanza kutafuta yani asubuhi mpaka jioni. Weka gunia la muhogo wanakula. Tena afu wasumbufu.
Unajua wana Ibu unanifurahisha sana. Sasa cha ajabu sasa cha ambacho mimi nashangaa tena hapo kwa jinsi ambavyo nawajua wale, hasa nikimwangalia dada mwingine yule, namuona ni mmoja mdada mkatili sana yani.
Ah, wewe mwenyewe kapitia nani jeshi la mgambo JKT basi da.
Au mcheza karate yule.
Ah, yani zote siku hizi anakaa.
Jamaa mpaka vijana wanakuwa
Tamani tujitenge hapo. Sasa tengena mimi man. Nilikuwa za uso siku moja hivi sina hata habari yani.
Ila tu kwa jinsi ambavyo nikiangalia yale matumbo yale, alafu nikikuangalia na wewe unaopenda kula hii. Ah, wewe una watoto wanne baba.
4G.
4G.
Bwana
Unajisikia mpaka hebu kuongea na mimi yani, eh?
ushanivuruga wewe.
Eh? Kula basi hata muongo kaongeza wengine bwana.
Wa nini wao tayari pale kuna hizo mbili. Yaani huku huku wamejibana hivi yani. Ile hizi hapa dakika 0 na wewe wanakuja.
Na ndio maana sasa hivi sikuonioni.
Bwana mimi naenda zangu hapa. Sasa kama wakaja hapa akimbeni. Lakini mtu atakuja atakamata paja lake, paja lake.
Na ndio maana mimi hata sasa hivi bwana naogopa kuja kwako bwana.
Hivi nilikuwa naenda wapi?
Ah, wanaongeongea sana hao watu wako. Angalia sasa. Hao wanawake hao.
Kesho na zaidi katoka mabomu vile.
Ushabagawe. Mimi nilikwambia unavyofanya fanya kwa akili, sio unafanya fanya tu, unafanya fanya tu. Ndio zawadi yako ulioipata hiyo. Wewe nini bwana wewe, eh? Utakuwa ufuate mfano kama wangu, eh? Nenda zako bwana. Nenda zangu mioko mie.
Nimelala leo mpaka nimelala tena jamani. Nimechoka, muda nao hauendi. Baba Chanja, we mme wangu.
Abe mama Chanja.
Ndio bwana Bakija.
Nakuja. Mama kija wewe. Ay najua mlango huyo unajua baba mimi leo. Ah, Mama Chanja nimekuja mamangu.
Sasa mme wangu wewe, mimi nimelala hapa hata kuniamsha hakuna jamani.
Nimepita hapa nimekuona umelala. Nikasema mama nisimwamshe hapa kwa sababu anasema kwamba aliyelala simwamshe, kumwamsha utalala wewe.
Mme wangu leo unaishi kizamani.
No?
Misemo hiyo haifi tu.
Ah, wao ushaambia wahenga lazima wasikilize.
Sasa mme wangu mimi mwenzio hapa yani leo unavyoniona.
Nimemisi kuangalia TV.
Kwa unataka nikupige vibanda umiza? Unataka nikupige nani kibanda umiza ukacheki nani ukacheki video?
Ah, kibanda umiza mimi sitaki bwana. Kule kibanda umiza kule watu wanapiga kelele. Yaani wewe ukitaka kuangalia hivi, mwenzio anashabikia hivi. Wewe ukitaka kuangalia hivi, mwenzio anashabikia hivi jamani.
Lakini kule kuzuri sababu kwamba kule ukiangalia movie hivi utakuta ile movie ndo anasimulia mbele. Basi akitoka hapa atakwenda sehemu fulani pale, atajificha kwenye mti, watakuja majambazi, yani kama yeye ndo katunga ile story.
Mume wangu bwana, mimi naona muda unazidi kwenda. Yaani hapa cha msingi unisaidie jambo moja. Unisaidie jambo.
Wewe sema tu mimi nipo kwa ajili yako hapa, mimi nafanya. Mimi nakoa kwako wewe basi. Na yule mwingine leo katoka basi na nipo na wewe tu hapa.
Ndio hapo ninapokupendaga, yani tukibaki peke yetu unanipa raha, raha zenye ladha.
Ile mrefu kama gati yule katoka hivi. Hebu kwanza sikia sasa ongea hivi hapo. Na roba ambao sana yule.
Amna, hayupo. Mume wangu hapa mimi nataka leo. Yaani ninachokitaka mimi hapa. Usimame hapo.
Kwa kisha simama ndio mimi ndio video.
Unyanyuke. Kwanza nyanyuka hapo afu nitakwambia.
Ninye?
Nyanyuka, simama.
Ninye? Ah,
Simama juu.
mambo sio nataka kunya. Nyuka hapo.
Juu.
Nimenyanyuka. Sasa siku alafu unajua na toka nimekuja na kitambi.
Yaani mwangu.
Au ndio umehamia kwangu kwako?
Mimi kwangu nao si huu.
Ah.
Kwangu nao mwangu uoni jamani.
Kana fika maisha.
Sema tu hiyo, yani zile raha ninazokupa mimi zile. Kitambi ndo kinachomoza. Ushaelewa? Sasa mume wangu mimi hapa nataka leo nikutizame wewe uwe TV leo.
Ndio nao niseme vyote.
Sasa mume wangu, mimi ninachokitaka hapo sasa hapo. Unichezee mziki leo.
Kuchezea nini?
Cheza mziki yani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe roho yangu iwe burudani kabisa. Mimi nataka ucheze wewe kama wewe mziki. Mziki, ushawahi kucheza mziki?
Mimi mziki wapi mke wangu?
Ah. Nataka unichezee mziki.
Kwa mimi TV yako.
Yaani leo.
Kwa mimi nakuwa TV ya chogo au flat?
Wewe utajua wewe, mimi zako ninachotaka hapo unichezee mziki, mimi roho yangu iburudike. Sawa? Sogea kwa mbele kidogo sasa hapa nitapata shida kukuangalia hivi shingo. Hapa.
Yaani hapa hivi.
Baba watoto wewe.
Alafu
Cheza basi.
ah, machanja bwana. Chanja. Mimi siwezi machanja bwana.
Changamka bwana, uwezi wapi wakati mume wangu mimi, jamani mume wangu mimi nakupendaga ujue. Mume wangu unanifurahisha.
Ah, naambia tu kama TV ya chogo au flat.
Unanifurahisha mume wangu. Hapo ndo nakupendaga hapo. Wewe. Wewe. Sasa mume wangu mimi si ndo furaha yenyewe nilikuwa naitaka, mbona unasimama?
Natumia damu ujue.
Mume wangu bwana hapo mimi ndo unaponichosha hapo. Ai mume wangu unanifurahisha wewe bila kupendaga. Mume wangu vipi? Baba watata.
Bwana hizo.
Jamani mume wangu kweli unanifurahisha.
Hodi hapa, hodi hapa.
Sisi Zima kwanza mziki kwanza. Chaombea kaja.
Jamani.
Chaombea umeona au hujaona?
Shemeji. Hai.
Safi shemeji, karibu.
Ibu.
Ndio bwana.
Habari ya wewe ndugu yangu. Wewe Ibu au maana ulivyokuwa unacheza hapa naona show show ndugu yangu yani. Ah, bwana shemeji.
Ndiyo.
Mumeo umepata.
Kwa maana wewe umeniona nilivyo nacheza hivi?
Mimi kingine ninacho.
Ni kipi?
Ndo kama hivyo nimekuja hapa nimeona show. Pia nimekuja hapa na mambo mengine kabisa ambayo mimi ya tumbo za
Na sio tu umekuta show. Hii show sio kama umeikuta umeona imeishia hapa. Show hii hapa inaendelea. Na kwa sababu saa hizi mmekuwa hawa wawili, yaani mume wangu na wewe aligandishi mbea wa kijiji.
mimi tena.
Wewe tena kati hapa. Wote wawili nataka mnichezee rumba. Rumba hilo ambalo yani maana hata sielewi jinsi litakavyokuwa.
Kweli haya makubwa.
Sijui umenielewa
Bwana Ibu. Umemsikia shemeji lakini?
Mke wangu huyo mtoto nimebeba safari hii huyo. Kaza Diamond. Sio kwa kupenda muziki hivi. Inuka kelele kimekuponza.
Yes, anajifanya aligandishi sana.
Shemeji naye ana mambo, weka basi muziki na sisi tucheze cheze bwana. Eh?
Sitaki utumbo hapa, nataka mcheze.
Sema nini Iba? Ibu. Angalia angalia na watu huko. Shemeji. Eh. We.
Wewe ya chobo flat.
Eh. Eh. Ah. Ah. Eh. Baba taratibu bana Ibra.
Sio hivyo mnacheza hivyo mnaharibu bwana.
Kwanza mimi nimechoka bwana.
Usichoke.
Na njoo onyeshe na cheza basi.
Sasa mume wangu sio sikiliza.
Zamu yako shemeji bwana, we nini?
Mimi nataka niwaonyeshe kucheza kistaarabu. Sio mnarukaruka hivi, yaani ile.
Sawa twende.
Eh.
Ile ndo sijaiona ile.
Shemeji huyo.
Sijaiona mume wangu hapa kati. Kati mume wangu. Aya, nataka nione hapo.
Bwana shemeji. Na mimi zamu yangu bwana. Shemeji angalia na mimi.
Yaani nimeenjoy leo. Yaani hamna siku nimeenjoy kama leo. Jamani. Vipi mume wangu joto?
Jamani.
Koma.
Eh?
Ibu.
Pole.
Tutakuja kuuana. Mimi sijafuata hilo hapa mimi.
Kiranga chako.
Haya, mbona unakaa kwenye mkeka wetu?
Twende basi mama simefurahi. Simefurahi.
Mimi nimefurahi. Ndio namuuliza huyu mbona anakaa wakati alikuwa anapita.
Na mimi nipumzike basi.
We,
Jamani amekuwa hayo tena.
nyanyuka.
Hapa. Hapa story msosi kwenu mama si baba.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Jamani. Sasa nimeshatoa show mimi hapa.
Mume wangu naomba uende huko, msindikize kabisa, mimi naenda kutegea maji ya kuoga bafuni.
Sasa wewe rafiki yangu.
Umesikia? Mimi ndo bango lenyewe.
Ndio. Wewe kaoge kwenu. Kaoge kwenu.
Shemeji.
Mume wangu usichelewe, sawa?
Hata sasa ni mbali, nitarudi kesho jioni. Twende baba. Twende mama. Eh baba.
Msosi vipi?
Wewe baba.
Wewe msosi kuhusu nini? Wewe hapa ulifuata msosi au ulifuata kucheza mziki hapa?
Unga umeisha nyumbani Ibra huu.
Mama toto. Wewe unawaambia wewe. Hapo ni story tu msosi kwenu.
Kwenu.
Ah, shemeji.
Ndio. Yaani hamna siku nimeenjoy kama leo jamani. Mume wangu leo kacheza mziki na yule mbea wa kijiji naye leo nimemkomesha kienda huko atasimulia kitu. Jamani. Sema kwanza hapa pameshaingia nuksi. Ngoja nikakae kule.
Nzuri, karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama tu, karibu.
Asante. Wewe binti vipi?
Nzuri kwa. Wewe mama vipi? Umo ndani kwako nataka kuingia. Umefika hapa mkuta wenyeji wenyewe sasa ndo kwanza kumekucha asubuhi tunafagia uwanja. Wewe unapita tu unapitiliza ndani kwako.
We binti, una matatizo gani? Una matatizo ya akili? Wewe unaniuliza mimi hapa kwako, wewe ni kama nani?
Hatari kweli. Sasa mimi ningekopo yani hapa sio kwangu nisingekuuliza. Ndo kwanza sura hii naiona leo. Nashangaa tu unafika tu hapa unapita unanyacha mwenyewe mwenyeji mwenye nyumba unaingia ndani humo ndani. Sasa wewe kwako humo mama afu uniulizi chochote, ujielezi chochote. Mimi nakuelewaje?
Heti mke wa Ibu. Unajigamba kabisa mke wa Ibu. Hivi huyo mke wa Ibu anayekuja nyumbani kwangu mimi bila taarifa, mke gani huyo? Wewe ni mwanamke au ni takataka?
Sasa huyo kijana wako huyo ambaye umempa hapa akae, mimi ndo mke wake upo. Kama alikuwa hajakupa taarifa kaoa ndo hivyo. Mke wa Ibu.
Mimi mwenyewe pia ni mke wa Ibu.
He? Na wewe mama unasemaje? Na wewe unasema?
Mimi mwenyewe pia ni mke wa Ibu.
Hebu mwanangu mimi au Ibu gani? Mimi sielewi hapo mnachoniambia.
Sasa mama, hilo swala sio langu mimi wala sio la huyo mke mwenzangu. Swala hili la kwako wewe na mwanao Ibu. Kama mwanao hajakupa taarifa kama kaoa ndio hivyo. Kwa hiyo yani hapa ndio ujue kama una wako wawili na kama ndio kama na hali zetu kama hivi unavyotuona.
Mama.
Jamani. Unafanyaje na wewe kwanza ni aibu, acha begi langu kwanza umenichafua mimi hapa. Hebu niambie kwanza hawa watu ni nani hawa matumbo yamejaa hivi nani hapa?
Mama. Si shikamo. Umemwamkia mama?
Sina haja shikamo yako. Kama wewe kweli ungekuwa unaniheshimu mimi usingeleta hizi takataka zako humu ndani. Nakuja nakuta wewe sasa mimi mke wa Ibu, huyu ni mke, wote wana mimba. Haya niambie wewe mtoto una matatizo gani?
Mama, samahani, tuko nani ingia ndani pumzike bado tutaongea.
Sina shida ya kupumzika. Wewe mimi niko kule Kibosho. Nimekaa kule nikajua hata simu yako sijai kupokea kusema mama mimi nakuja kuja kumwona bibi yako kule nyumbani. Umekaa kumbe kimya. Kumbe kuna watu wamejaza mimba. Hivi watu na akili kweli wewe? Watu wawili dabo mimba. Eh?
Mama, bahati mbaya tu hakujua ila mama mimi nitakwambia baadaye tuongee vizuri, baadaye tutakao tutaongea mama. Nitanona nyama leo mama, tutakao tuongea.
Hivi una akili kweli? Mimba watu wawili. Huyu mimba, huyu mimba, watu wameshiba. Hebu nipishe niondoke. Nipishe. Usinishike mikono.
Sasa umefanya nini mama?
Huyo ndio kaka maneno makali.
Mama mkali kweli, shauri yenu.
Bwana wewe, mnabishana nini? La ile la nani? La kwako.
Mama.
La kwako hili?
Mama nisamehe.
Wewe nisubiri nini? Haya haya haya.
Mama nisamehe.
Beba begi lako ondoka nisikuone hapa. Haya, ngoja niingie tena ndani. Hebu.
Twende wote, mimi peke yangu.
Wewe mwenyewe ndio umeataka.
Kwa mimi nitaenda wapi?
Haya, na hili la nani?
La huyu hapa.
Langu.
Na wewe chukua takataka zako hizi, sijui ni waganga wa kienyeji. Mikoba ndani. Na wewe subiri.
Nyinyi sema mmepewa muondoke sasa, nyinyi muondoke.
Wapi?
Sasa angesema kama yeye mama jamani.
Haya.
Au ungetuambia kama mama
Na wewe baba mwenye nyumba uliyejifanya wewe ndio mwenye nyumba kijeba. Beba begi lako safari.
Mama mimi mwanao mama.
Sasa na wewe kama mama yako si ungetuambia?
Haya, mwende muondoke.
Mama mimi mwanao lakini
Beba.
Mama.
mama umenisahau mama.
Nikusahau wapi? Nasema ondoka. Ungekuwa unaniheshimu mimi ungenipa taarifa mapema.
Mama, kwani wewe hutaki wajukuu jamani?
Wajukuu wa kubambikwa mimba zimekuja bila taarifa, mimi nitabeba wajukuu nipeleke wapi?
Taarifa huyu sasa.
We, hebu naomba muondoke.
Mama, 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 mama nakuomba mama. Mama. Mama nisamehe mama.
Wewe usinishike kama mguu kangu waka kembamba usije ukakakata. Hebu nyanyuka uondoke.
Mama mimi sitaenda wapi mama mimi?
Nasema Ibu, niache.
Mama mimi sitaenda wapi mama mimi mama.
Ondoka. Ibu hivi unanielewa lakini pumzi mpaka zinabana jamani. Hivi wewe hebu ondoka.
Mama sitaki mimi. Mama mimi sitaki siondoke mama.
Sasa wewe hata ufanye wewe unajifanya hapa hamna kufa mtu, wewe ondoka, najua unakuja kuigiza.
Siondoke. Siondoke mimi. Siondoke mama.
Wewe hamna kufa. Nenda. Ondoka nenda. Jamani, mimi nifanyeje sasa?
Mama tusamehe.
Wewe
Tusamehe mama, mwache.
Tusamehe mama.
Ibu. Naomba uondoke. Na nyinyi wanawake, beba vifurushi vyako. Beba vifurushi muondoke. Mpaka pumzi zinabana. Hebu beba takataka muondoke. Hivi.
Mama tusamehe. Hatujajua kama yeye mama.
Wewe. Haya, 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 haya. Huyu mwanaume mwenyewe atapata. Haya. Haya, haya mama, bye.
Mama, mama hatukujua mama.
Hivi. Wewe unaenda wapi wewe? Haya. Toka, toka. Pumbavu, ngoja ni. Haya, bado mpo? Bado mpo? Nauliza bado mpo? Haya. Jamani, mpaka pumzi zinabana. Hivi kwa kweli kuzaa ndo hivi? Huyu mtoto gani asokwa? Mmerudi tena eh? Mmerudi tena?
Mama tunaenda kwa mume wetu.
Pumbavu kabisa nyinyi. Yaani kwa kweli wanasemaga kweli matatizo yakapula kugeuka Laana. Hapana, ili fagio nimeitoa ndani. Hebu nigeuka soka nibia. Jamani, haki ya Mungu.